Hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Odi odi vijana nyie, ukenge wakubwa hamna lolote, mashenzi makubwa. Mnajifungia fungia ndani kumbe hamna kazi yote. Kameraman rudi nyuma, damu zitakurukia, nitaenda kuvunja mtu. Fungueni milango nyinyi, mmejibanza banza huko ni wavivu wakubwa. Vipi hali?
Salamu.
Nani?
Mbona bila salamu unagonga gonga mageti ya watu?
Nani, kuna wale watoto fulani wawili wale wa mapacha mapacha afu na dada Bonge, nilikuwa namuulizia vile vidogo vina macho mekundu, yaani ukimwangalia kabisa unajua ni mwizi. Na viulizia nimesikia vinakaa humu ndani.
Ndio hiyo ndio salamu ulikuja kunanilia hapa.
Salamu nini wewe unachanganya watu, huna salamu we nani? We ni mwizi kama majizi mengine, we ni hovyo hovyo. Lionyeshe livyo suba. Huyu ni kenge kama kenge wengine, achana naye, achana naye, anakuja anavunja simu. We ni mwizi kama majizi mengine na huna lolote, huna cha kutufanya, na we ni kenge kama kenge wengine, we ni hovyo hovyo. Umeona nyumba yenyewe ndo hii, nyumba yenyewe ndo hii. Cameraman rudi kwa pale. Ehe, umemwona dada mwenye bonge ndo huyo hapo. Huyo dada na yeye hapa ni ameweza kupanga hapa nyumba hapa, anawatoa mabinti mkoani huko, anakuja anasema wanashuti, kumbe ni ushenzi mtupu, anawafundisha kusaga ugolo. Na hapa alipo ameweza, umeona amevimbiwa kipolo, amevimbiwa kipolo. Na siogopi lolote mtazamaji, nimeanza mwaka kwa kishindo. Mmesema nipo kimya, angalia ninavyoingia mimi, naingia tu na ninaripoti.
Wewe vipi? Mbona ghafla?
Nani, mimi ni mwandishi wa habari, nimekuja tu kwa sababu ya kuchukua taarifa ya habari.
Sasa kama wewe mwandishi wa habari na sisi wasanii, unatakiwa uje na promise, unatakiwa uje na taarifa muhimu. Vipi, mbona ghafla unapiga piga kelele vipi kwenye nyumba za watu?
Yaani nimesikia kuna wale watoto wawili wanakuaga wana nani nani hivi, ndo nimekuja niwahoji hapa. Kwa hiyo mimi ni mwandishi tu wa habari wa kawaida, na nilikuwaga wa ovyo ovyo, lakini sasa hivi nimebadilika. Na nimewabebea pia zawadi zipo humu kwenye hili begi.
Wewe kamera yako hebu kata kwanza hiyo kamera. Tatizo sio uandishi wa habari. Tatizo ujaji wako ulokuja nao mimi unanishangaza.
Yaani mlinzi huyu mlinzi ndo kelele hizi zote ni mlinzi. Alikuwa anafukuza lijibu, alikuwa lina kichali kwa hapa. Kwa hiyo sio mimi. Yaani mimi nimekuja hapa sema hapa nilikuwa nimechangamka kidogo, lakini naomba nisamee. Wallahi nakwambia siharibu mambo. Kweli kabisa.
Nakujua.
Hamna. Hamna, hamna kweli.
Nakujua.
Kweli kabisa, kweli Dabonge, na niamini, kweli kabisa.
Nakujua, naomba heshima.
Sawa, mimi nashukuru, mimi siwezi kuharibu na siwezi kufanya kitu chochote cha ajabu.
Kumbuka wamekuja hapa kwa wasanii.
Ni kweli, ni kweli.
Kinachotakiwa ni heshima.
Sawa sawa, sawa sawa. Umeona huyo ni dada Bonge, yule alicheza kwenye Snake Boy na aliweza kuperform vizuri kabisa. Hata kama unamhitaji aje acheze kwenye movie yako, basi tutapata namba zake, au ukinitafuta tu mimi basi nitamtafuta dada Bonge, atakuja ataplay kwenye scene yako. Hata kama una kambi, hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi atakuja. Ameweza kuchekelea na amesema yeye yuko tayari. Bana, hapa sasa hivi tuko serious, siwezi kuharibu. Unajua mimi ni mwandishi wa habari wa kawaida sana, na nimeomba kazi pale UTV pale Azam. Wamesema nikienda wanaweza wakanipa ukurugenzi. Azam huko mliko muweze kunipa kazi, lakini hata ITV. ITV mimi ni mwandishi wa habari mzuri, nikija hapo nitaweza kuripoti matukio live bila chenga na siwezi kuogopa lolote. Hata sehemu zile ambazo wanakataza watu kwenda kuwahoji watu, mimi nitaingia na nitakuwa mchapakazi mzuri. ITV pamoja na Azam, naomba mnichukue, mimi ni mwandishi wa habari ambaye nitakuwa nachukua habari ambazo wengine wanashindwa. Umeona, mimi ni kweli kabisa. Umeona hata Azam sasa hivi wanachekelea, umeona wewe wananiangalia, wamesema mimi ni mzuri kabisa. Kwa hiyo naongea nao vizuri kawaida na hakuna shida.
Na kuomba usiende kuwachosha watoto wangu.
Sawa, nashukuru, nashukuru.
Nakuomba kabisa usiende kuwachosha wasanii wangu.
Na, hamna shida.
Ukaongee nao kiadabu, kumbuka wale ni watoto wadogo.
Sawa sawa.
Haya, pita.
Sawa sawa, lakini pia tunaona mbona kwenye Snake Boy ulitisha sana, sasa hivi upo kimya kidogo. Shida ni nini?
Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Ya kwangu ilishia pale season 1. Riziki yangu ilishia pale, then nikatoka nikawa kwa Dubu. Sasa hivi nipo na Dubu.
Upo na Dubu. Na Dubu je, una mkataba na Dubu au labda hata mtu mwingine akikuhitaji nje ya Dubu unaweza kufanya naye kazi?
Hapana, Dubu mimi ni baba yangu kwenye sanaa.
Okay.
Ehe, na pia sina mkataba naye. Tupo tunasapotiana. Ehe.
Kwa hiyo akitokea mtu anahitaji uje ucheze pale, kwa sababu kwa muonekano wako unaweza ukacheza kama mama, kama shangazi au mtu yoyote ambaye unatakiwa, yani kwa muonekano wako unaweza ukaplay scene character tofauti tofauti. Je, kwa mtu akikuhitaji anaweza kukupata?
Ananipata.
Basi sijui tutaje namba au watu wanakupataje?
Hamna, taja tu namba.
Tutaje namba.
Taja tu.
Uogope usumbufu.
Nitafanyaje sasa, ndo kazi yangu ya sanaa, lazima nisumbuliwe.
Eh bana, Dabonge bana, chukua namba kwa maslahi, mtafute, mwambie kama una kama kazi mpange, tutaje namba.
Namba yangu ni Halotel 0624 25 92 33.
33. Eh bana, itapita chini ya screen hapo, utaweza kuandika, mtafute dada hapo ufanye naye jambo. Eh bana, tumekuja kuongea na wale madogo wawili ambao wameingia trending sasa hivi na wanazungumzwa na vyombo vingi vya habari kwamba wanafanya vizuri. Eh bana, tunaweza tukaona?
Luksa kaona, lakini kiheli. Sitaki. Haya, karibuni ndani.
Sawa sawa. Na wewe ndio mwenyeji ni.
Haya, twende.
Naam, mtazamaji, umeona hapo sasa nimeweza kukaribishwa hadi jikoni. Kwanza afsa nikifika lazima vyakula vipimwe.
Umeanza. Umeanza.
Amna.
Twende huko.
Sawa.
Twende, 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 twende.
Sawa. Tazirudia hizo soda. Tunaenda twende. Yes, mtazamaji, kama unavyoweza kuona madogo janja hawa hapo. Bana, hata aisee, asante sana, asante sana. Oh, inakuaje? Kama kawa.
Salimia.
Hizo hapo mwanangu. Poa sana.
Sana.
Freshi. Bana, mimi ningeomba nikae katikati, weka kwa hapa. Aisee, hatari sana. Kameramani, picha hapo unaipata eh? Dabonge, basi sisi tunaendelea endelea hapa.
Haya, ndo usifanye ya mambo yako na kujua, ongea nao vizuri watoto.
Wala haina shida, wala haina shida.
Mimi nipo ndani.
Bana mtazamaji, kama unavyoweza kuona mbele yako niko na vijana wadogo kabisa. Kwa makadirio sidhani kama kuna mtoto amezidisha miaka 14. Ni madogo janja ambao wameingia trending kwa sasa hivi na wanafanya vizuri of course kutokana na vitu ambavyo wanavifanya kwenye uigizaji, lakini pia hata mdomoni mtu akiwa anaongea sana basi unajua kuna vitu vingi anaweza akawa yuko navyo ndani yake. Kwanza labda nianze na dogo janja upande wangu wa kulia. Mambo vipi?
Fresh tu kama kawaida.
Kama kawa? Au sio? Mbona unajiamini sana mzee?
Kwa sababu na confidence Niko nyumbani, niko kuna utawala.
Uko nyumbani. Au sio?
Lazima nijiamini.
Umeona amesema anajiamini, lakini hiyo haiwezi kupunguza mimi kujiamini zaidi, kwa sababu nina kabegi haka na haka kabegi nimeshakueleza kazi yake na vifaa vilivyopo humo. Kuna vifaa kama katakucha, lakini kuna kakifaa kengine ambako ni kama lichuma hivi, nikimuingiza mtu kwenye tumbo linatoka na mbolea. Kwa hiyo ninajiamini zaidi. Kwa hiyo na hapa nimekuwa kama baba mwenye nyumba. Umeona? Bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Ishu zinasemaje?
Ishu ziko poa.
Bana, tuanze kujua majina yako, unaitwa nani na mzaliwa wa sehemu gani na hapa upo nyumbani au namna gani? Tuanze majina yako.
Mimi bwana naitwa Idris Ibrahim. Mimi ni mzaliwa wa Msanga huko.
Msanga.
Yes.
Okay. Na unajihusisha na kitu gani ya sasa? Kwa sababu tumeona una trend, umehojiwa Clouds, umeenda East Africa, lakini Shikabamba 5 pale.
Yeah.
Mtazamaji, labda nikumbushe kitu kimoja, Shikabamba 5 nadhani wasikilizaji wa radio pia TV kwenye televisheni wengine wananifahamu. Mimi nipo kwenye radio Shikabamba 5 Jumapili kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Sasa wewe ni kitu gani unafanya, unajihusisha sasa na kitu gani? Huenda kwa mara ya kwanza wengine wanakuona hapa.
Mimi bwana najihusisha na sanaa. Yes.
Sanaa gani?
Najihusisha na sanaa ya kuigiza na dancing na comedy pia.
Na dance, comedy pia.
Yes.
Okay. Na wewe unajihusisha na sanaa gani?
Sanaa kama alivyosema mwenzangu, dancing na comedy na kuigiza. Kwa hiyo
Kuigiza. Hatuja kujua kwa majina yako unaitwa nani?
naitwa Miraji Haji Ramadhani.
Miraji Haji Ramadhani. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Idris Ibrahim Ramadhani.
Kwa hiyo nyinyi ni ndugu.
Yes.
Sisi ni ndugu, ni mapacha.
Ni mapacha?
Sisi ni mapacha.
Bana we hatari sana. Na tukijaribu kulizungumzia, tukijaribu kuzungumzia kipaji chenu, tumeona this time ndo mmeenda viral au sasa hivi mpo trending. Mnaweza mkaniambia kwamba Mpaka hapa mlipofika kuna mtu amewashika mkono mpaka mlipofika au ni nyinyi wenyewe au ikoje ikoje?
Yeah. Yupo mtu ambaye atusimamia na ametushika mkono mpaka sasa.
Okay.
Na huyo ni Mr. Omoki. Nadhani huyo sio mgeni.
Mr. Omoki.
Yes, Mr. Omoki.
Okay.
Yeah.
Na Mr. Omoki mna muda gani naye tangu aanze kuwapambania?
Hii ni miezi 6 sasa.
Miezi 6.
Yes.
E bana mtazamaji, nikukumbushe tu kitu kimoja, miezi 6 kwa msanii mpaka kufika hapa alipo ni juhudi kubwa sana na hela nyingi sana ambazo za mwekezaji ambazo amezitoa. Kwa hiyo shukrani sana, shukrani nyingi sana ziende kwa Mr. Omoki.
Yes, Mr. Omoki. Wengi sana namjua.
Big up sana kwako Mr. Omoki, Mungu akubariki na kuongezee zaidi zaidi. Na katika makubaliano ya yeye kuwasaidia nyinyi, aliwaambia kwamba kuna percent ambayo atakuwa anakata au kuna makubaliano gani makubwa ambayo mlikubaliana kabla hajaanza kuwasaidia?
Makubaliano yapo.
Okay. Au hayatakiwi kuwa public. Labda tuzungumzie kwamba okay, anyway, labda ngoja nijaribu kulitengeneza hili swali vizuri kwa sababu hao ni watoto wanaweza akasema siri za kambi. Lakini ni mtu wa namna gani Mr. Omoki tangu mwanze kufanya naye kazi mpaka mlipofika hapa? Je, ni mtu mwenye ubinafsi au kuna namna hawatendei haki?
Hamna. Haki anatutendea na yeye kuna sanaa, kuna game yupo muda sana.
Okay.
Yaani haya mambo yanayajua kwa sababu alishakaa na wasanii wa muziki na pia akatupata sisi.
Okay.
Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, ila yeye ni muda kuna game.
Okay.
Yaani
Na mnazungumziaje nafasi mlioipata? Ni mnaona ni sahihi au mnaona ngoja tu nini? Yaani mnaona kwamba anyway tuvunge vunge muda uende. Nyinyi mna hii nafasi mlioipata mnaizungumziaje?
nafasi tulioipata bwana, kiukweli namshukuru Mungu maana ni nafasi kubwa.
Okay.
Maana meneja aliotuchukua ama dadi wetu kiukweli katupa support kubwa sana sana.
Mpaka hapa mlipofika.
Mpaka hapa ninafika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kazi kama unavyoziona zinakimbia.
Eh bana, hawa madogo wanatisha. YouTube mnatumia jina gani?
YouTube bwana sasa natumia, ukiingia pale unaandika Omoki Films.
Omoki Films.
Au ukipata kupata vitu vingine pia unaandika Omoki Plus. Tuna channel mbili.
Okay.
Kwa hiyo kote huko unapata uondo.
Au sio?
Yes.
Na jambo la mwisho, kuna utofauti gani kabla hamjakutana na Mr. Omoki na mpaka sasa hivi mlipokutana na Mr. Omoki? Utofauti.
Utofauti ni mkubwa kwa sababu tulivyokuja hapa kuna vitu ambavyo nyuma tulikuwa tuvipate kwa ajili ya mazingira, ila tulivyochukuliwa na dadi wetu ama meneja yetu tunaona vitu vikubwa sana.
Na je, mmesema nyinyi ni comedian na kuna watazamaji wangu hapa labda walitamani wapate ladha kidogo ili kusudi jambo likae sawa.
Yes.
Tulitaka mtufanyie kitu hapa tuweze kuenjoy kidogo kama nyinyi mnajiamini. Tuweze tuni.
Ila haina shida.
Je, mnaweza mkachekesha kwa wote kwa pamoja au hata mmoja mmoja?
Hii ni kwa pamoja kwa sababu si shazoea kufanya kitu kwa pamoja. Yes.
Okay, sawa, tuweze tuni.
Lole, hivi unaonaje maisha ya sasa?
Kiukweli maisha yametokea kwenye degree mbaya sana. Na hata kama mtu akiwa kwenye pronoun nzuri na singular ikipatikana kwenye mfumo wa equator, ikiunganika kwenye kitu ambacho kinaitwa usla of matters, iko kinaingia moja kwa moja kwenye medulla oblongata, kinaunganika na mfumo fulani unaitwa diffusion. Diffusion is hair. Hair yani ni saluni ambayo inapitisha mfumo wa kinyozi ambao unapitisha kwenye microflex au inaitwa camera BDOP. Kwa hiyo hiyo inaingia moja kwa moja kwenye maisha ambayo inakutana kabisa na anga ya hali ya hewa ambayo inakutana na oxygen. Oxygen ikiingia moja kwa moja inakutana na kitu fulani ambacho kinaitwa kiplowing.
Ya pia maisha ya siku hizi yamekuwa filbo singular na kweli, maana maisha ya siku hizi sio kama zamani. Ni dripo the plusus plusus the primo account to be over me house house tu kitu ambacho maisha unajua amegongana sana na mwezi.
Yeah.
Maisha ni mwezi, kwa hiyo unapoka unachili chini, kwa hiyo unakuwa unapata vitu ambavyo hata unaweza ukakamata mtoto mkali, mtoto mrembo, mtoto mzuri. So unajua maisha ni kitu simple sana.
Yeah. Na hata hivyo inaunganika na kitu fulani ambacho kinaitwa clipboard ambacho kinatumika sana na watangazaji ambao watumia kwenye equator form.
Umeona sasa kipindi kinaweza kikakatia hapo. Wamesema mtangazaji mimi ni Ikweta, na wamesema mimi ni Ikweta kwa sababu ya huu mstari hapa kichwani. Sasa mtazamaji, anyway, naona vifaa vyangu vianze kukaa standby kwa sababu kuna tukio kubwa linaenda kufanyika hapa. Ehe. Na mmesema kwamba kuna vitu mlikuwa mvipati kabla na sasa hivi mnavipata.
Yeah.
Je, upande wa chakula na malazi mna hivyo vitu vinapatikana au ni bora mlikotoka?
Kiukweli hapa kinapatikana kila kitu. Chakula, mavazi, malazi, hamna shida yoyote. Tunahudumiwa vizuri kama tupo nyumbani.
Mbona unacheka?
Hamna, si unajua tena maisha ni kusonga na mdomo. Maisha yanasonga na mdomo. Kwa hiyo unaposonga na mdomo huwa kifurahisho ambacho kinachotoka kwenye koo.
Umeona hawa watoto wameweza kueleza wazi. Mr. Omoki ni meneja wenu ni Mr. Omoki?
Yaani huo tunamuita daddy kwa sababu ametufanyia vitu vikubwa kama ni mzazi wetu.
Dadi.
Kwa hiyo tumempa jina ambalo linaitwa daddy.
Umeona amesema kwamba wanamshukuru sana Dadi kwa sababu ni mtu pekee ambaye ameweza kuwasapoti mpaka amefika hapa. Wanashukuru Mungu huko walikokuwa hawalikuwa kuna vitu hawavifanyi kama vile kuvuta sigara, masigara yale masiga yale makubwa, na Dadi anawavutisha, lingine yani wanavolala yanawashwa, lingine linalala liko pua hii, lingine linalala liko pua hii, halafu huku sigara kama nne hivi zinakuwa zimewashwa zote hasa. Na kingine walichoeleza ni kwamba walikuwa hawapati mademu huko waliko, na hapa wanapata mademu, na hao mademu wanakuja wanawafyonzea hapa hapa. Kwa hapa vilipo ni vichafu eh?
Ah, bro, sikia kwanza. Si hatujasema hivyo. Wewe mbona kama yani unaingia kwenye mfumo sio? Yaani unaongeaje?
Amesema ya kwamba hata mke wangu ningekuja naye basi vingeweza kumfyonza.
Bro. Sisi tumesema hivyo kweli jamani. Sisi tumezungumza kwamba tunaishi vizuri. Je, unavyozungumza kwani
Amesema hata shule hawezi kuenda hata akipata nafasi. Kwanza maswala ya shule huyu amesema ana aleji nayo na
Sikia bro, uko na point tu, yaani
Kameramani sasa.
unajua sikia kwanza umekuja kwa amani hapa, bidi uondoke kwa amani, tuondoke kwa amani.
Sikia, isio kukuuza sasa hivi, sikia. Wewe unachukulia poa.
Sasa unapokuja hapa unaleta shari zako ambazo hazina hata msingi. Tumekuja tumekujibu vizuri, umeongea vizuri.
Mtazamaji, macho yangu au mimi ni mtazamaji?
Sikia bwana, utapigwa mbao sasa hivi. Sikia.
Oa, sisi unaona hivi kwenye TV sijui wanyonge, sisi tunakupiga hapa hapa mbele ya watazamaji.
Sababu si hatujaongea hivyo, unafanya vitu vya
Hatuchekeshi.
Sawa sawa
tofauti. Bro, tusizinguane bro.
Yaani hapa wanahitaji hawa wanafiki.
sawa, nyinyi si magwiji.
Unajua hawa wanafiki wamekuja nyumbani hapo wamekuja bio kwa sababu tumekuja
Sawa sawa sawa, nasema hivi
Dada sijui kamtolea wapi.
yani.
nasema hivi, ngoja nimpigie, niwapigie nyumbani, wataenda kuwaniletee chakula hata polisi kule, kwa sababu ninavyoona kabisa ninaenda kufanya kitendo cha kikatili kidogo, kwa sababu
Unamsikia huyu? Yaani anaongea na kujiamini kabisa hapo nyumbani kwetu hapo.
Upo auta, eh?
subiri subiri, ngoja ngoja,
Unajiamini vipi wewe?
Yaani kabisa hajiamini, yaani kama ipo kwake yani.
Unafikiri mi naumiza kichwa basi? Yaani nyinyi, ngoja niweke begi langu na vile vikata kucha siwezi kuvitoa kwa sababu hii ni shughuli ndogo. Hawa nitaenda kuwafinyia polisi, mtazamaji.
Sikia bro.
Hawa nyinyi naenda kuwafinyia polisi kwa sababu hili jambo inabidi liende kiofisa.
Umemsikia anavyoongea?
Twendeni, twende, twende polisi, twende polisi. Washenzi wakubwa sana.
Hata sisi tumefanya nini sasa?
Nyinyi mnaondoka, nyinyi
Umesikia?
Sisi tumefanya nini sasa?
mnaondoka. Nyinyi mnafanya nini?
Sisi tumefanya nini?
Nyinyi mnaletea mimi jeuri. Nyinyi mnaletea mimi jeuri. Haya, hizo bangi mnazovuta mnatoa wapi? Nyinyi hizo bangi mnazovuta mnaanza kunipangia ripota.
Si hatuvuti bangi, si hatuvuti bangi.
Nyinyi mnaenda polisi,
Si hatuvuti bangi.
Sisi hatuvuti bangi.
nyinyi huyo dada yenu ataenda kuwachukua polisi.
Oa.
Hamwezi mkaleta jeuri.
Sisi tunavuta bangi.
Nyinyi hamwezi mkaleta jeuri.
Umemsikia?
Mnapiga kofi, mtanipiga kofi hasa.
Baba niachie.
Mbwa wakubwa nyinyi tunaenda.
Oh, niachie, niachie, niachie.
Nyinyi tunaenda nyinyi.
Niachie, niachie.
Kuna nini? Watoto kuna nini?
Wewe. Hawa wanaenda polisi.
Polisi wakafanya nini? Hebu waachie kwanza.
Hawa wanaenda
Waachie. Wewe subiri. Subiri. Polisi wakafanya nini? Nakuuliza polisi wakafanya nini?
Naomba tuongelee hapo nje kwenye kaupepo.
Njoo.
Dada mkande mwanangu.
Njoo, njoo.
Twende na nyinyi.
Mwache.
Twende na nyinyi.
Njoo. Njoo.
Njoo hapo kwanza mfundishe adabu wewe.
Njoo.
Atushike kabisa, atushike kabisa.
Upepo uko pale, njoo. Njoo.
Anajua shani shilingi ngapi?
Njoo. Haya niambie, upepo ndio huo ambao umeupata. Polisi wakafanya nini?
Yaani kilichotokea. Kameramani nani? Kameramani
Kameramani wa nini?
huyu hapa kilichotokea, hawa watoto wakorofi.
Kafanya nini?
Hawa watoto wakorofi mimi naongea nao vizuri, wameanza kusema mimi navuta bangi. Sasa
Wewe tumekwambia saa ngapi?
Umemsikia?
Tumekwambia saa
Tulieni. Mimi hawa watoto nawajua mimi. Hawana tabia hiyo, hawana malopo. Wewe mimi nakujua wewe, nakujua.
Amna, sister amna, sister amna. Mimi hapa nimekuja tu vizuri, nimekuja tu vizuri. Hawa nimewahoji vizuri tu, wanaanza kusema we kwanza unaonekana bangi, kichwa chako kinaonekana. Mimi nimewaambia hivi, nyinyi tunaenda polisi. Mimi wazo langu zuri tu. Mimi na
Akili zako nazijua. Na ndo mwanzo nilikwambia si nanili nilikwambia.
sister, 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 sister. Sasa mtazamaji kumekucha. Sasa mtazamaji kumekucha.
Na iache wigi langu, acha wigi. Acha wigi langu.
Kwanza mpige kwanza mpige. Haiwezekani mpige bwana. Kande.
Kwa nini kameramani? Kameramani!
Wigi langu.
Kameramani!
Kwani una wamekufanyia eh?
Kameramani! Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Ah, watoto wamekufanyia nini?
Naomba nisamehe.
Eh?
Kameramani!
Wamekufanyia kuuliza.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Wamekufanyia nini? Eh?
Piga sana
Ilikuwa ni mambo ya kawaida. Tulikuwa tunaongea.
Una mdomo wewe.
Tulikuwa tunaongea.
Una mdomo?
Tulikuwa tunaongea kawaida.
Una mdomo?
Tulikuwa tunaongea.
Ndio. Una mdomo eh?
Amna, naomba nisamehe.
Wewe umeingia hapo nimekwambiaje?
Umeniambia niongee nao vizuri, ndo nimeongea nao vizuri.
Kwa nini unasingizia maneno mbaya hapo?
Amna, hawa watoto ni wazuri, hawana shida kabisa.
Sio wazuri bwana, huyu anatusingizia sisi video mbovu sisi.
Umeona anaponipongeza, ananipongeza kwa sister, naomba nisamehe, sirudi tena hii kazi ya planki nimeacha leo.
Kanda dada kanda.
Mtazamaji, kazi ya planki.
Huyu na mkanda.
Kazi ya planki nimeacha leo. Mtazamaji. Kazi ya planki nimeacha leo mtazamaji. Mungu wangu eh. Mungu wangu.
Kana kiatu hiki ana bahati ba mdogo hayupo. Kandamiza. Piga kwenye kichwa hapo kwenye mstari wa Ikweta, piga pale pale. Piga kwenye mstari wa Ikweta hapo.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Piga. Piga hapo hapo. Piga. Hapo, hapo hapo.
Mpumbavu wewe. Toka ndani kwangu.
Toka.
Sasa.
Hata wiki, hata wiki, hata wiki.
Kama twende mshenzi mkubwa wanakuja.